Putin amesema kuwa nchi za Magharibi zimeonyesha kuwa lengo lao ni kuiangamiza Urusi na kwamba zimeonyesha kuwa hazitaki amani kati ya Ukraine na Urusi. Putin pia anasema kuwa atatoa hadhi ya kisheria ya kijeshi kwa watakaojitolea kupigana huko Donbas.
Lakini hatua hii ya Rais Putin inamaanisha nini haswa? Mohamed Abdurrahman ni mchambuzi wa siasa za kimataifa, yupo Ujerumani, amekuwa akinieleza zaidi kuhusu hatua hiyo.
Nionavyo, hatua hii ina ncha mbili. Ya kwanza kwamba inaonyesha hadi hivi sasa majeshi yake yameelemewa sana katika vile vita vinavyoendelea Ukraine, tukihakikisha kwamba hivi karibuni viongozi wa Ukraine wameeleza kwamba wameweza kulikomboa eneo la Kharkov na pengine wanasonga mbele kuelekea Luhansk. Kwa hivyo vita vimekuwa ni vigumu tangu ule uvamizi wake wa Februari 24. Lakini kwa upande wa pili inaonyesha kwamba sasa ameazimia kufanya kila awezalo kuhakikisha kwamba anaimega sehemu kubwa ya Ukraine, tukizingatia kuwa ametangaza, na huu ni mpango wake yeye mwenyewe, kwamba kunafanyika ile kura ya maoni ya kutaka maeneo manne katika eneo la mashariki mwa Ukraine yajitenge na kutangaza kwamba yatakuwa ni sehemu ya Urusi, maeneo hayo yakiwa ni Donetsk, Luhansk, Kherson na hali kadhalika Zaporizhia. Kwa hiyo kuitwa kwa askari au wanajeshi hawa wa akiba ni katika mpango wake wa kuhakikisha kwamba vita vinaendelea na asifikwe na aibu zaidi kama hii iliyomfika hivi sasa katika vita hivyo vya Ukraine.
Yote haya yakiendelea, kuna baadhi ya matamshi ambayo ameshatoa wa Marekani ameshataja kwamba ni ishara ya udhaifu. Bi Bridget Brink katika ukurasa wake wa Twitter amesema kukusanya wanajeshi wa akiba ni ishara za udhaifu na Urusi inaelekea kushindwa katika vita hivi. Hii inaiweka wapi Ukraine sasa, ambayo awali ilionekana kwamba ni taifa dhaifu dhidi ya Urusi?
Kwa hakika ni tabu kuelezea kwamba vita vinaelekea wapi, kwa sababu Ukraine ni taifa dogo. Inawezekana kwamba hivi sasa iliweza hadi sasa kukabiliana na Urusi katika uwanja wa mapambano, lakini kwa upande mwingine tusisahau kuwa Urusi ni taifa kubwa, taifa lenye idadi kubwa ya wanajeshi, taifa lenye nguvu za kijeshi na nguvu za kinyuklia pia. Na katika hotuba yake aliyoitoa, Putin mwenyewe ameeleza kwamba hiki anachokieleza hivi sasa si mzaha na kuwa atakuwa tayari kutumia silaha za kinyuklia, ingawa hakueleza moja kwa moja, lakini alitoa ishara hiyo akizionya nchi za magharibi kwamba zisifikirie kuwa anafanya mzaha na wasifikirie kwamba silaha za kinyuklia zitawekwa kando. Kwa hivyo ni kitisho ambacho ni kikubwa, na nafikiri kwamba hatuwezi katika kipindi chochote, ingawa Ukraine imeweza kukabiliana na hali ya mambo hadi hivi sasa, lakini ni shida kuweza kusema kwamba vita vimemalizika na kuwa Urusi ndio imeshindwa katika vita hivi. Bado vita vitaendelea na hatujui hatima yake itakuwaje.